Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kwa kweli tumepata neema tena leo asubuhi kuweko mbele zenu ili tulete ibada kwenye kipindi hiki cha UTB. Wapendwa wote na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe na nyote ambao mtatusikia leo, na naamini Roho Mtakatifu awajalie neema. Tulikuweko hapa juma jana ambao tulizungumza habari za kugusa, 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 sema kwamba Mungu aguse mahitaji yako, acha kulialia, yeye anaweza yote. Na leo tumebahatika tena kuwa mbele zenu na fundisho hili. Tusome andiko mbele, tuombe Mungu. Ni ile Injili ya Mathayo 24 aya yake ya 3. Hasa ningelianza moja. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ule wa kwanza tutakwenda hadi 32. Pale tutajifunza dalili za kurudi kwa Kristo, hasa ile trande kwa mtini. Jifunzeni. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya Yerusalemu la hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Haya yote, amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Amen. Tuombe Mungu. Tunasema asante Yesu, umetuwezesha tena mchana kuwa mbele za watu wako. Bariki huyu atakapokea ujumbe huu, mvike nguvu na kumwelimisha. Acha Roho kutangulia na amani yako iwe juu yetu kwa jina la Yesu. Amen. Nataka nizungumzie dalili. Injili kitabu cha Mathayo kimeandikwa na Mathayo. Mathayo mtoza ushuru wa serikali ya Rumi. Hapo awali Mathayo baba yake Alfayo alimuita Lawi. Jina la asilia nyumbani kwake aliitwa Lawi. Na alipokwenda kuacha kazi ya utozaji wa ushuru taxateur kudwani, akaacha vyote, akageuka akamfuata Kristo. Na alipomfuata Kristo, Kristo alimpa jina jipya, akamtoa kuwa Lawi, akamwita kuwa Mathayo. Maana ya Mathayo, zawadi ya Mungu. Mathayo, zawadi ya Mungu, mtoto wa Alfayo. Mathayo mbele afuate Kristo aliacha vyote, alidepose vyote vya serikali ya Rumi. Aliona kutumikia serikali za Rumi na kumtumikia Kristo haitawezekana, akadepose vyote kwenye meza, alafu akaondoka akafuata Kristo. Ndio maana kumtumikia Mungu pamoja na kutumikia siasa hautaweza. Siasa ni uongo, ni uongo. Hasa Mungu ni kweli, lakini siasa ni uongo. Hasa utawezaje kutumikia siasa utumikie na Mungu? Mathayo akaacha vyote akamfuata Kristo. Sasa Mathayo alipokwisha kumfuata Kristo, mwanafunzi mpendwa, mtoto Alfayo, anatuandikia hivi: Yesu akaenda akatoka hekaluni, wanafunzi wakamwendea wakamwonyesha lile jengo la hekalu. Yesu akawaambia, hamyaoni haya yote? Hakutasalia jiwe bila jiwe kubomolewa. Kisha Yesu kuondoka, ni utawala wa Rumi ulipanda Yerusalemu, ukaenda vunja lile hekalu na vyote vikavunjika. Miaka 70 kisha Yesu kuondoka. Na leo moske ya Waislamu inajengwa kwenye jengo lile. Hapo ndipo pana neno dalili la mwisho, kwa mtini jifunzeni. Yesu aliacha, anasema haya yote yatabomolewa, lakini baada ya haya yote kwa mtini jifunzeni. Kama tunajaliwa neema leo tufike pale, maana ndio dalili moja inabaki katika Biblia, kwa mtini jifunzeni. Sasa sura yake ya 3 mna neno pale.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa karafu, kwa faraga, wakisema, utuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi walimwendea wakamwambia, e Bwana, e Bwana, hautatuacha hivi, utuambie haya yote yatakuwa lini na nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Yesu hangelikwenda bila kutuachia kitu, promese fulani. Maana alituambia kwa Yohana, nakwenda kuandaa mahali na nitarudi kuwachukua. Hasa anamuuliza itakuwaje, tajuaje wakati utakapokuja kutuchukua? Matumaini yetu sisi wanaokwenda kumwamini Kristo, tuko tunangoja kurudi kwake. Yuwaja Masia, yuwaja Masia. Mwimbaji mwingine amesema siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Kwa dalili zote tumeona kwamba wakati tumekaribia. Anawaambia angalieni mtu asiwadanganye. Anaanza tano yake, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Wengi watakuja, wengi wamejitokeza, Wabuda wamejitokeza, Wabuda wamejitokeza ya kwamba ni Wakristo, ni Kristo. Ulisikia Kenya ametoka Kristo, ulisikia Uganda Kampala kumetoka Kristo, amekujitokeza mara kwa mara. Oh, tulimwona Kristo hekaluni. Yesu akawaambia watakuja wengi. Wengi walikuja, Wayahudi wengi wamejitokeza kwamba wao ni Kristo. Ya sita yake, nanyi mtasikia habari za vita na matetezi za vita, mtasikia habari za vita. Yesu anawaambia nyuma, mbele nije mimi, mutasikia habari za vita. Vita vya kwanza, Première Guerre mondiale ilimaliza 45 millions de personnes bali kufa. Deuxième Guerre mondiale 40-45 imemaliza watu wengi wengi wamekufa, na vita vinaendelea, vita vinaendelea mahali mahali. Vita, mutasikia habari za vita mahali mahali. Sisi walio katika nchi ya Kongo hatuwezi ambiwa habari za vita tena. Aidha walio kwa Burundi, walio kwa Uganda, walio kwa Rwanda, walipoona vita vya Museveni pale, waliona masakre ya Rwanda. Burundi waliona nini wakati wa Ndadaye? Somalia waliona nini? Waliona nini? Kongo tuliona nini? Tuliona nini? Habari za vita mahali mahali. Na leo vita vishi. Panda Minembwe leo vita. Panda Nord Kivu leo ba M23 huko ni vita. Vita viko mahali mahali, mahali mahali, mahali mahali. Vita, vita. Yote yale ni dalili ya kuja kwa Kristo. Vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kawaambia ule mwisho bado, ile saba yake, kwa maana taifa litaondoka pigana na taifa, taifa litaondoka pigana na taifa. Burundi aondoke ayavamie Kongo, Rwanda aondoke avamie Kongo. Lona jana Amerika ameondoka kwenda kuvamia Saddam Hussein, ameondoka Amerika kwenda kumvamia Gaddafi kwa Libya, amevamia. Taifa litaondoka. Ukraini leo ona Rusi naye ameondoka kuivamia Ukraini leo. Basi vita mahali mahali, vita mahali mahali, mahali mahali. Mwanadamu ni kama ndege leo, kulala kuamuka ni neema, kulala kuamuka ni neema. Vita mahali mahali. Falme zitaondoka pigana na falme, taifa zitapigana na taifa. Mnyamurenge leo anaivamia Kongo, Mnyamurenge leo anaondoka avamie na leo Mnyamurenge na Mbembe hakuna kupatana. Mnyamurenge leo na Mfuliru leo hakuna amani. Huyu na huyu, Mtusi na huyu hakuna amani. Taifa na taifa, taifa na taifa, falme na falme. Burundi, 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 Kongo, Rwanda, Kongo, Uganda, Kongo, taifa. Na kutakuweko na njaa kweli, njaa kutakuweko na njaa. Kwanza leo hauyakula, mtu ategemei kula, haujui kama utakula wala je. Mtu anakula vendeze, haujui kama utakula wala hautakula. Njaa, watu wanakula panya leo, watu wanakula mizizi za miti. Njaa mahali mahali, mahali mahali, mahali mahali. Hiyo ni dalili.
Sasa sikiliza Yesu alivyosema unabii wa Isaya kwa hizo habari za njaa. Akasema nini? Isaya 19 na mstari wake wa 8. Na wavuvi wataugua. Sikiliza, na wavuvi nao wataugua wote, wavuao kwa doano watahuzunika, nao watandao jarafi juu ya maji watazimia, na maikipe na mafile na bateau de pêche wataugua, na doano bakachinga bataugua. Mwaka mmoja kwa Moba baliroa mikebuka mu 20 mètres, lakini leo wanakwenda huko bila kitu. Jana Greek aliroa hapa kwa Uvira, aleta mitumbu dagawa na mwanga, lakini leo bale bakanatoka banengere leo akileta mkebuka tatu anakwambia niliroa sana. Na doano watalia, majerafi zitatupwa, baliroa mamitumbu za mikebuka ziliganikwa, baliroa masanduku za mingumbi, masanduku kubwa za dagaa, mwisho inakuwa ni kaburundi, leo inakuwa ni mumeka.
Hakuna raha kupita kuwa ndani yako we, kuwa huruma yako inapita yote Baba, msamaha wako, rehema yako, baraka yangu inapita yote, naitwa mubarikiwa.
Dalili njaa mahali mahali, kona lamuka hujui kama utakula, haujui kama utakula hauje. Kuna watoto kenda, lakini unapima kilo 2 ya unga, batu 10 bapime kilo 1 ya unga.
Yesu wangu
Bwana tuhurumie. Dalili hayo yote unayaona, lakini bado haikuambie kitu. Njaa itasumbua wa ulimwengu. Na ameongeza anasema kwamba na tetemeko la nchi mahali mahali, tremblement de la terre zitakuwa mahali mahali. Hatutishwi miporomoko ya ardhi leo, mitoni mulongo inaporomoka, una mlima kama Mongola anatembea, utasikia huko kwenye kwa Amerika mabigumba vinakuya, manyumba za magorofa zinaanguka, matremblement. Hiyo yote ni tetemeko za ardhi zinafika, mavolka zinainuka. Ni dalili, dalili. Kwa dalili zote, dalili zote, dalili zote, dalili zote tumetambua kwamba yuwaja Masia. Basi ni kuache kidogo ili wakuburudishe na mwimbaji mmoja katika nyimbo zetu za studio.
Oh, oh, ah, ah.
Repent, my God, please forgive me.
Forgive me.
Jesus, my Lord, please forgive me.
Forgive me.
Repent, my God, please forgive me.
Forgive me.
Jesus, my Lord, please forgive me.
Forgive me. Forgive me. Forgive me. Oh my Lord. Forgive me. Forgive me. Forgive me. Oh my Lord.
Hakuna rambali yako wewe Baba, afu mimi nimekuwa mbali nawe, dhambi zangu zimenitenga na wewe, njo maana naomba msamaha.
Yeah. Baba, mimi masikini na mwenye mahitaji, napiga magoti mbele zako Baba, sikia kilio changu Baba, usione makosa yangu Baba. Yeah.
Repent, my God, please forgive me.
Forgive me.
Jesus, my Lord, please forgive me.
Forgive me.
Repent, my God, please forgive me.
Forgive me.
Jesus, my Lord, please forgive me.
Forgive me. Oh yeah. Oh yeah. Oh my Lord. Forgive me. Forgive me. Oh yeah. Oh my Lord.
Hakuna raha kupita kuwa ndani yako we, kuwa huruma yako inapita yote Baba, usama wako, rehema yako, baraka yangu inapita yote, naitwa mubarikiwa. Yesu wangu oh.
Baba God, oh, please forgive me. Nahitaji rehema zako na msamaha wako leo. Mimi wote ni wako, ukinitupa nitaangamia. Ndani ya giza nitoe, maana wewe ni Rabi. Ooh, yeah, yeah. Forgive me.
Repent, my God, please forgive me.
Forgive
Anaimba. Sasa turudi kwenye fundisho letu. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi, watawasaliti, watawasaliti. Unaona mitume wamekamatwa, wakina Yohana, wakina Barnaba, wakina Petro, wakina Paulo wanakamatwa, wanasalitiana. Ya ninyi mpate ziki. Watu walikwenda kwa Barnaba, wanakamata si banamkata Barnaba, wanakamata Petro kwa Rumi, wanampiga misumari, wanakufa. Mitume wanakufa, wa Yohana wanakamatwa kwenye pipa la mafuta linapita. Hizo dalili zote zimepita, zote zile zimepita. Nao watawasaliti, watawasaliti, watawasaliti. Ninyi mpate ziki na kuuawa, na mtauawa, mtauawa wengi wengi. Wa Stefano wanapigwa kwa mawe, wa Stefano wanauawa, wanakufa. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiana na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mataifa yote yatawachukia. Ndio maana uliona leo ba évangéliste balikwenda huko kama ni Ukraine, balikwenda kama wapi, wote waliwakamata wote Waislamu na kuwaua, kuchinja, kuchinja. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watawasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Manabii, manabii, hiyo ndo hatari. Manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Ba Simon Kimbangu walisha kufika, ba Mukungubila balikuya, sijui ba Branham nao banakuya, sijui banani bana Buda banakuya, sijui banani banani. Huko huko Wembe Waise wanakuja, wanakuja kuwadanganya watu ya kwamba mimi ni Mungu, mimi ni nabii yule, mimi. Watu wengi wamejitokeza ya kwamba ni wa manabii, manabii. Ba Mukungubila wanasema Kalemie, mimi nitatembea juu ya maji. Nilikuwa Kalemie wakati ule. Anadanganya watu, nitatembea juu ya maji. Kumbe uongo, uongo, uongo. Ya, anabambia vita itafika pa Kalemie, mimi nabii niko hapa. Hakuna vita vitafika Kalemie. Na asubuhi vita songa mbele, ingetamaliza watu Kalemie. Kumbe anawadanganya, anawadanganya. Manabii za uongo. Watu. Na leo wako wengi. Ndio unaona leo waliokuwa wafumu wote, wafumu wote wamejiingiza ndani ya vyumba vya maombi. Ndio maana unakuta mahali mahali vyumba vya maombi, mahali mahali vyumba vya maombi. Banakamata maji ya kuna, banaogesha maiti maji, banaleta kwa maji ya baraka. Oh, ufunuo itakuwa zéro heure. Pepo za baharini zile. Hiyo ni majini hiyo. Hakuna Mungu alipatana kwamba atakuwa anakuja kufanya ufunuo zéro heure. Hiyo ni pepo. Hana Mungu huyo. Manabii wengi wamejitokeza wa uongo ili wawadanganye, kuwadanganya. 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, hapo maasi yataongezeka. Wana ulimwengu leo, gisi maasi yako leo, mtu anatembea buchi mbarabara. Wende Facebook angalie, mtu anajipibilie buchi, buchi, buchi bila nguo. Bwana tuhurumie sana. Mtu anakwenda uchi, mtu anatembea mgongo wazi, mtu anatembea je? Angalia mama, one nyakati hizi sasa. Mareo mama anakuwa na mambanda. Mama anaweka bwana mambanda. Iko na bwana batatu bakufile, iko na bwana nyumbani. Anabajere bote. Mwanamke anajere wanaume bote anajere. Nyakati mbaya ngumu. Mbaya ngumu. Nyakati mbaya ngumu. Kama ungelisoma Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya, ile sura yake ya 4, utaona zile habari, zile habari. Nabii Isaya sura yake ni 4, kuna neno pale. Isaya 4 alileta neno pale. Nabii Isaya 4 ana neno. Na siku hiyo wanawake wa saba watamshika mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Amen. Wanawake wa saba watainuka ili kupigania mume mmoja. Leo mwanaume anakuwa nyamba mubasin, anafanya mwezi mzima eko chini ya chambre, ananyamba mubasin. Baito, mwanamke aitwe kwa jina. Ulimwengu leo wanawake ni wengi wanahitaji mabwana, lakini cha maajabu sasa anajitolea kwenda kwanza buchi, aende uchi kwanza. Maasi kuongezeka, mtu anakamata mwenzake anachinja, anakata shingo, anakata shingo, anakata shingo. Mtu jirani na jirani anaangamiza. Chuki, chuki zinaendelea, maasi imeendelea, zambi zimeendelea. Bavole armés leo ni tele, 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 tele.
Tele tele. Na upendo wa wengi utapoa. Upendo. Makanisa leo upendo hakuna. Kanisani leo upendo hakuna. Na amri kubwa ni moja tu, mpende jirani kama nafsi yako. Upendo itapoa. Kanisa la Efeso, ile sura yake ya 3 ya Ufunuo, asema najua matendo yako, umeacha upendo wako wa kwanza. Kanisa la Efeso likaacha upendo wake wa kwanza. Leo upendo hakuna. Leo ni chuki. Leo ni chuki. Utaona revera pastor, mchungaji anamaliza na mwaka na miezi, hawezi kula kwa fikirini, hawezi. Hawezi. Iko anapita, mchungaji karibu, nina asante, nishatumia. Asante, nishatumia. Boga, anaogopa kufa. Hana imani. Wote upendo ni msingi wa imani. Kama hauna upendo, hata ungelisema kwa lugha za aina gani, kama ndani hamuna upendo, bure. Paulo kwa Wakorintho anaandika, hata ningelisema kwa lugha za malaika kama sina upendo. Anasema kwa dalili hizo upendo wa wengi utapoa. Uone upendo ulimwengu hakuna. Kama ningelipenda ndugu singelimuiba. Kama ningelipenda ndugu singelikwenda kuzini na bibi yake. Kama ningelipenda ndugu singeliiba hata kuku wake. Kama ningelipenda hata bwana yangu singelikwenda nje la ndoa yangu. Singelikwenda nje ya ndoa yangu. Oh, upendo itapoa. Upendo itapoa. Hiyo ndio msingi wa imani. Hautaniambia kwamba ke uko nabii, uko bishop, uko nani, na ndani yako bado mna chuki, hamna upendo. Maana chuki ile shemasi, mimi sipendaki fulani, sipendi fulani. Yesu akawaambia kwa wakati huo upendo wa wengi utapoa. Yesu Bwana. Hiyo nayo ikapitwa na wakati. Upendo wa kanisa la Efeso, upendo ukapoa. Na ili nende nifike kwa hatua ya mwisho, na lakini wenye kuvumilia hadi mwisho ndio watakwenda kuokoka. 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho unafika. Haleluya. Yote yatapitwa na wakati, lakini neno la Mungu, ujumbe, habari njema itaenea, itahubiriwa kwa ulimwengu mzima. Leo kwenye radio tunahubiri, kwa internet tunahubiri, kwa YouTube tunahubiri, kwa mkeni tunahubiri, kwenye mataifa mbalimbali. Leo neno la Mungu linaendelea. Awe mchawi anajua neno la Mungu, awe mlevi mbele kunywa pombe anaimba nyimbo za Mungu, awe mlozi mbele loge anaomba Mungu amsaidie, awe fikirini, awe jeje, kila mmoja leo, hata we vola anakwenda kuiba. Me alitoka mkanisa asubuhi mapambazuko, alilala maombi kwanza magharibi. Haushangali watu iko maombi wanaibana telefoni, alilala maombi wanaibana telefoni. Habari njema itahubiriwa, na leo neno la Mungu tunalieneza kila njia. Leo tunalieneza kwako ili ujue kwamba kwa dalili zote, dalili zote yuaja Masia. Kwa dalili zote tumetambua kwamba yuaja Masia, anakuja, yuko mlangoni. Acha niruke basi sasa, kwa mtini jifunzeni, kwa mtini jifunzeni. Ile versi yake ya mwisho na dalili ya mwisho ile 14:3 na 2. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, tambueni ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Amen. Dalili ya mwisho ni hayo. Dalili ya mwisho ndio hiyo, imebaki moja tu, ni kwa mtini jifunzeni. Wana wa Israeli, mtini taifa la Israeli, wana wa Israeli wakishakuwa katika mji wa Yerusalemu, Yesu akawaambia hakutasalia jiwe bila jiwe bila kubomolewa. Na baadaye balikwenda utumwani. Walipokwenda utumwani ilibidi watawanyike. Unabii wa Yeremia, Yeremia 16 haya yake 14. Wote wakatawanyika, Wayahudi wote wakaondoka katika Yerusalemu wakaenda kwa ulimwengu. Balienda Ethiopia, balikwenda Kongo, balikwenda Burundi. Balipofika Kongo, Moise Katumbi akazaliwa, bakazala batoto bepwa yabo Bayahudi, bakaenda kote. Sasa Yesu amesema kwamba kwa mtini jifunzeni, muonapo majani yake yamechanua, anayesoma na fahamu. Wana wa Israeli, kisha vita vya pili, ile tarehe ya 9 ule mwezi wa 5 45, nyuma vita vya pili vya ulimwengu, Wayahudi wote walirudi kwao. Wote walirudi kwao, wakafanya vita baridi siku 7, wakaiteka Yerusalemu. Na hivi wote wako Yerusalemu tayari. Kwa mtini jifunzeni. Kinachobaki ni moja tu, ni lile hekalu.
Walipoondoka ile hekalu ilivunjwa ikawekwa moske. Ile moske itakapovunjwa, maana Yesu atakaporudi atarudi ni Yerusalemu. Zekaria 14 mstari wake wa 5, atarudi Yerusalemu na humo ndimo atafanya makao. Watu wote, bibi harusi atakwenda kuabudu Yerusalemu, hata kwenda kuabudu katika moske, watakwenda kuabudu ni katika hekalu, ni mule Yesu alibarikiwa alipokuwa ngali mtoto. Sasa bado kuna msikiti pale. Sasa tusitambue, Wayahudi tayari walisharudi kwao, Waisraeli wote balishakuwa nyumbani kwao, wote beko Mpalestine. Na leo sasa bali bapa kwa kapitali. Yesu hawezi kuwa mrejo, lazima awe mkapitali ya Yerusalemu. Na atakapokea mkapitali ya Yerusalemu, itakapobomolewa ule moske, yuwaja Masia, yuwaja Masia. Ndio maana ndugu, kwa dalili zote zote tumetambua ya kwamba yuwaja Masia. Mtu asitembea buchi barabara, mtu azibuchi masi, mtu anakunywa pombe wazagara ninamuua, anapingia pombe aseme kenta maliza chupa tano za wazagara kuzikunywa anakufa. Usikie habari. Hayo yote ni dalili za kuja kwa Bwana. Hasa kwa mteni, jifunzeni, asomaye nafahamu. Ndugu, kimbia, kimbia zambi, kimbia zambi, kimbia, kimbia, yuaja Masia. Simama kwa zamu. Wewe ambaye bado unasimama na wokovu, simama kwa zamu kama Habakuki. Nitasimama kwa zamu yangu ili nione lile atakalolifanya. Ni muda kusimama kwenye maombi. Ongeza maombi, ongeza ubidii, ongeza huduma zako. Yuaja Masia. Na siku chache, siku chache zinazobaki kwa ulimwengu, twende tumpokee huyu. Ona ulimwengu leo, ona Uvira leo watu wanakimbia, tumpokee nani sijui nani nani. Sasa atakapokuja huyu baba, vile unavyojiandaa, tuone tupokee ministry fulani, president fulani, hivyo hivyo ndivyo kanisa leo tuko tunajiandaa kumpokea huyu Masia ambaye tunangoja kurudi kwake. Yuaja na mawingu, mfalme wa amani. Haleluya. Yuaja, yuaja Masia, yuaja. Mwimbaji anasema yuaja, yuaja Masia. Na kama yuaja bibi harusi, tunamngoja kumpokea mfalme wetu wa amani, ili twende tupumzike kwa amani baada ya tabu, na zile taji tupewe kado, taji saba tuzipewe, na baada ya uzima milele ambako hatutagonjwa tena, ambako hakuna mauti na kifo tena, hakuna jua na mvua, tuishi milele pamoja na Kristo. Ndugu, kimbia, toka katika anasa za ulimwengu, maana muda unao ni mchache. Ona watu wanakufa leo, ona watu wenye kufa leo. Wewe unalipa Mungu nini? Unalipa Yesu nini? Ili upone tu. Bangapi mwavini walikufa na malaria? Leo rougeole namaliza watu mwingine. Sasa watu wako uliwalipa ngapi? Ona kisi Mungu anakuepusha. Uko unanyanyuka hapa msubuhi, unashinda hapa, unatoka. Mwenye alikuwa nyuma yako walikufa na malaria, wao ushatoka. Anakuepusha. Uko pale mbura aligongwa na gari, wao unatoka. Ile gari utaka enda, unabakia, unapona. Bila vyo kwa nini? Mungu anakuepusha, anakulinda na yoyote. Eko anangoja saa moja tu, labda unaweza kuamini na kuacha dhambi. Ona matendo ya Mungu kwa ajili yako. Kwa dalili tumeona kwamba yuaja Masia. Kumbe niliyoko mzee, ndugu, mama, kaka, ambao utasikia mkanda huu, ambao utaona video hii, kimbia dhambi, kimbia dhambi, yuaja Masia. Mwenye pumzi, mwenye alikupa pumzi unapumulia ni Mungu. Uko na deni, uko na pumzi ya deni ndani yako, na mimi na pumzi ya deni. Hii deni haujui utalipa siku ya ngapi. Unaona tatizo la Mungu, unaona ajabu ya Mungu. Kila mtu ana pumzi ya deni ya kulipa. Haujui utalipa saa gani, labda utagongwa na gari, labda utagongwa pikipiki, lazima je, haujui. Basi toka katika anasa za ulimwengu, toka katika maasi ya ulimwengu, tazama Goligota, yuaja Masia. Kimbia, kimbia, tengeneza maisha, Yesu yuaja. Simama na wokovu, Yesu yuaja. Amani ya Kristo iwazungukie nyote na Mungu avike nguvu. Dalili zimemalizika, tunangoja saa chache tu, yuaja Masia. Neema ya Kristo iwe na nyinyi nyote ambao mumekwenda kutufuata leo mchana. Mbele tumalize, kama nilivyokuambia tangu awali ya kwamba nimero za telefone zile za WhatsApp ni 081 040 24 44. Piga kwa WhatsApp utapata Evangeliste Fikirini. Asante Baba yetu, jina lako lihimidiwe. Nanyosha mkono wangu nikiombea atakayepokea mkanda huu, Mungu gusa, mtoe katika ulimwengu wa giza, akiamini ya kwamba dalili tunazo ni mbaya, watu wanasafiri siku badala ya siku, vifo ni vingi, njia magari maelfu, nayo wewe ni nyingi. Hasa hilo umeandaa kwa kila mmoja wetu, hakuna juaye. Basi unichagulie gari linalonifaa kama mwimbaji alivyosema, ili siku moja nikuone ulivyo. Mtumishi wa redio hii naombea baraka na amani. Atakayetusikia mguse na utende. Kwa dalili umeonyesha kwamba ulimwengu si mbali zaidi, kanisa litapumzika baada ya taabu. Amani iwe juu yetu sote mchana wa leo, kwa jina la Yesu tuomba hivi, na nchi yetu nayo ikumbuke pia, Mwamba na Mwokozi wangu. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.